Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa yetu hii au jalsa yetu hii ya kukujibuni maswali yenu kwa kadiri ambavyo kwamba tunafahamu. Huko nyuma, na hili leo ndio swali la kwanza. Kuna mtu aliuliza na swali lake alilouliza ikawa halikwenda sawa, kumbe kakosea kitu kingine. Swali lake aliuliza binti wa Kiibadhi kuolewa na mwanamume Ajmi, je, inajuzu? Kumbe kakusudia, kwa sababu hawa maajmi walioko hapa Omani ni mashia wengi, au ndio wote, kwa sababu ni watu wenye asili ya Kiirani. Kwa hivyo swali lake ni hilo yeye, kwamba binti ni Ibadhi na muoaji mwanamume ni Shia. Sasa swali lake limekuwa wazi kama nilivyomwambia kwamba ilikuwa swali lilitakiwa liwe hivyo kwamba mwanamke wa Kiibadhi, mwanamume Shia au mwanamume Suni, ndio itakuwa swali limeenda sawa, lakini madhehebu na kabila haziendi sawa. Sasa mtu kwanza akae mwenyewe afikiri huyu binti yake au mwanamke mwenyewe afikiri vile vile. Kwanza mwanamke ni mtu ambaye kwamba ana tabia ya kuathirika sana mume wake. Ndio maana katika Qur'ani ukitazama unakuta kwamba wanaume wa Kiislamu wameruhusiwa kuoa wanawake katika ahli kitabu, lakini wanawake wa Kiislamu hawakuruhusiwa kufanya kitu hicho kwa sababu wanajulikana athari zao, mara wao wanaathirika na mume wao. Mume wake akaenda mashariki anakwenda, mume wake akaenda magharibi anakwenda. Hii ndio tabia ya walivyo wanawake wengi. Taban si wote, lakini hukumu katika Uislamu mara nyingi zinapewa kwa walio wengi. Kwa hivyo tunapozungumza Shia, humtazame Shia kama jina lake, ana itikadi gani yule mtu? Kwa hivyo hili tulihadhari sana. Itikadi za Kishia ni nyingi ambazo kwamba ni mbaya, hazikubaliki, si za Kiislamu nyingine kabisa, nyingine si za Kiislamu kabisa. Itikadi imeenea katika madhehebu ya Kishia, wanayo mashia wengi, pengine si wote, labda moja moja hana, kwamba hii Qur'ani tuliokuwa nayo sisi hii Qur'ani hii haijakamilika. Qur'ani hii imepunguzwa na kina Umar bin Khattabi na wenzake. Hayo nakwambieni, anayetaka mimi nitamsomea katika vitabu yani. Na sikwambieni kwamba mmesikia mtu, na vitabu vyao ninavyo hapa. Kwamba wameondosha Umar bin Khattabi aya nyingi ambazo kwamba zilikuwa zinahusu utawala wa Ali bin Abi Talib. Hiyo ndio itikadi ya Kishia. Wakati Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi, yani Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye aliteremsha Qur'ani hii na kwamba yeye ndiye ambaye kwamba anaihifadhi. Kwa hivyo Qur'ani hii iko sawa kama alivyoteremsha Mwenyezi Mungu, haina makosa yote. Shia hilo kwao halipo. Kwa hivyo huku ni kumkosoa Mungu, na wamekubaliana maulama kwamba atakayekataa aya moja au harfu moja au hata irabu moja, basi hiyo ni kafir katika Qur'ani, si Muislamu. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Kwa hivyo hakuna mjamala, hakuna kufichana fichana. Tuseme kitu kwa uwazi, watu wapate kufahamu dini yao. Na katika aya ngapi ngapi na ngapi utakuta Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba hichi ni kitabu ambacho kwamba ni muhkam, hakikuweza kupenya kitu ndani yake. Kitabun uhkimat ayatuhu, kitabu ambacho kwamba aya zake zimefanywa madhubuti, hapapenyi batil ndani yake. La yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Qur'ani hii haingii batili mbele yake wala nyuma yake, kabla wala baada, haingii batili. Hakuna mtu anaweza kukoroga Qur'ani. Lakini Shia vitabu vyao kwa uwazi wanasema, mpaka mwenye kitabu kinachoitwa Al-Anwar Nu'maniya akasema kwamba ajma'a ulamauna au aimmatuna, kwamba maulama wetu wamekubaliana hasa kwamba hii Qur'ani muharraf, imepotoshwa. Lakini wao wana kitu takia, ukimuuliza atakwambia si kweli. Hii ni msingi wao. Msingi wao ni takia, yani kujificha. Takia ni kitu kimo katika Qur'ani, hakuna mushkila, lakini wapi kitumike? Shia wao na matumizi yao yako namna hiyo.
Si takia ile ambayo kwamba imesemwa katika Qur'ani. Takia iliyosemwa katika Qur'ani ni kwamba ikiwa unaogopa mtu atakudhuru, ukamdanganya kuepuka madhara yake, mtu atakuua ukamdanganya kumpa, hii ndio takia iliyokusudiwa. Au mtawala wa nchi anaweza kukudhuru ukaenda naye hivyo hivyo kwa kuogopa madhara yake. Hii ndio takia iliyokusudiwa katika Qur'ani. Lakini yeye ukimuuliza hilo anaficha itikadi yake, kwa sababu mwenyewe anajua kwamba sio, lakini kuiacha hawezi. Mbali na hayo kuna itikadi nyingi mno. Kwa hivyo hilo la kwamba Qur'ani imepotoshwa peke yake linatosha kwamba haijuzu. Haijuzu, na yako mengi eh? Khomeini katika kitabu chake anakiita Al-Hukuma Al-Islamia anasema kwamba maimamu wao ni bora kushinda manabii. Maimamu wao ni bora kushinda manabii. Kuna riwaya za Ali bin Abi Talib chungu nzima kwamba Ali bin Abi Talib yani wamempa sifa za Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu lau si yeye kisingeumbwa kitu kadha, lau si yeye kisingefanywa kitu kadha. Mambo tele yamo katika vitabu vyao na wanayakubali. Wanazipotosha aya za Qur'ani, hazina mfano, mpaka walillahi al-asmaul husna, ile aya inasema kwamba Mwenyezi Mungu ana majina matukufu, ana majina matukufu. Wanasema kwamba majina matukufu hayo ni maimamu wao wa Kishia, na hiyo ni riwaya sahihi kwao, imewekwa katika kitabu ambacho kwamba kimenukuu riwaya sahihi kwao, au vitabu ambavyo kwamba kikiwemo kitabu wanachokiita wenyewe Al-Kafi, ambacho Al-Kafi kwao kitabu cha hadithi hicho ni sawa sawa na katika madhehebu nyingine za Kisunna kitabu cha kusema Al-Bukhari, kwa jinsi ilivyokubalika kwao. Kwa hivyo kuna itikadi nyingi, kuchukua nyingine mambo kukaa wakajipiga wakajitoa damu. Wanahalalisha kumwingilia mwanamke kwa njia isiyokuwa ya kimaumbile. Yote yamo katika vitabu vyao. Pengine ukimuuliza wengine atakwambia kweli, wengine watajaribu kukataa. Yote tushapata hao waliokubali wapo, wanaokataa, lakini vitabu vyao vimo. Kwa hivyo swali narudi kwa swali lako. Je, inafaa binti wa Kiibadhi kumuozesha mwanamume wa Kishia? Jawabu la, thumma la, thumma la. Usimuozeshe kamwe, wala usiende kumchukua mtoto wako kwenda kumtia katika itikadi za potovu na nyingine zina kufuru ndani yake. Utaulizwa siku ya Kiyama kuhusu hiyo amana ambayo Mwenyezi Mungu amekupa ya mtoto wako. Siku ya Kiyama utaenda kuulizwa kuhusu amana hiyo ya mtoto wako, kumchukua kwenda kumpeleka pahala ambapo hakuna itikadi za dini. Usimuozeshe Shia wala usimuozeshe Wahabi. Narudia tena, usimuozeshe mtoto wako katika madhhabi ya al-haq wal istiqama. Usimuozeshe Shia wala usimuozeshe Wahabi. Wahabi kamfanya Mungu na mtu sawa sawa. Mungu ana magego, magego unajua eh? Mungu ana kidakatonge. Ndio itikadi za Kiwahabi hizo. Mungu siku ya Kiyama atashuka katika ardhi hapa atembee. Hatujui labda atapita Rui kote huko pengine. Anatembea kwa miguu yani. Mungu ana miguu miwili, ana mikono miwili, ana macho mawili. Mungu ana mpaka mmoja anasema kwamba nilazimisheni mie kila kitu mimi nitakubali kama Mungu anacho isipokuwa ndevu na uchi. Hiyo ndo kauli yake. Na ndio mtu wa mwanzo kuzungumza mambo haya, Abu Ya'la. Maulama wengine wa Kihambali wakasema maneno makubwa kuhusu yeye kwamba huyu, natumia neno zito na baya, lakini ndio alivyosema mwenyewe. Kasema kwamba Abu Ya'la kaiharia madhehebu hii ya Kihambali, ndio hiyo Kiwahabi yani. Basi kinyesi ambacho kwamba hakitosafishwa na maji yote hawezi kusafisha. Hayo maneno yake. Na kuna itikadi nyingi, Mungu anakaa kwenye kiti, Mungu yuko juu, kakaa bwana malaika, Mungu yani kakaa juu ya kiti, halafu malaika wamekamata pembeni na kibeba, au malaika wenyewe wana sura za kinyama, mmoja ana sura ya mtu, wamebeba, wanachukua, wanamchukua Mungu mzega mzega. Itikadi ya Kiwahabi tena, si kwamba ninavyokuambia, si kwamba ni theory tu, imo katika vitabu. Wanasema sasa wenyewe. Mpaka hivi karibuni, kama mtakumbuka, nilikutilieni clip ya Salim Barahayani wa Tanga, kasema maneno hayo. Kwa hivyo hizi ni itikadi kama alivyosema Al-Fakhru Razi katika kitabu chake tafsiri yake Mafatihul Ghaib kwamba hizi ni itikadi za kishirki za kikafiri, na wengine wamesema ni itikadi za kinasara, wengine wanasema itikadi za Kiyahudi. Wote maulama wa Kisuni wamesema hivyo, na miongoni mwa hao ni maulama wa Kihambali wenyewe. Ibn Jauzi katoa kitabu kizima Dafu Shubah Tashbih, akaeleza mambo kama hayo, naye ni mwanachuoni katika wanavyuoni wa Kihambali. Kwa hivyo Mukhtasar, mimi ya kusema yako mengi sana na kukupeni ushahidi na nini, nayo mengi sana katika vitabu vyao, si kwamba nakwambieni kitu cha theory au cha kusikia fulani kasema fulani kasema. Yote ninakwambieni mambo ambayo kwamba nimeyasoma katika vitabu vyao, nimeyasikia katika ndimi zao. Na leo kwa hakika huna haja wewe kutafuta vitabu. Wewe kama unajua Kiarabu andika tu katika Google au katika YouTube kile unachokitaka. Kwa mfano Shia wa tahrifu al-Quran, Shia na kuipotoa Qurani, utapata maklipu tele wanasema wenyewe. Andika tu Shia tuseme na wa tahlil itiyan al-mar'a fi duburiha, kwa mfano Shia na kuhalalisha kumwingilia mwanamke kwa sehemu za kinyume na maumbile, itakuja maklipu yao wenyewe, utapata kama hivyo, utapata. Kwa hivyo ni kitu kipo, si kwamba ni kitu ambacho kwamba ni theory. Huo ndio Shia. Ukiachilia mbali wanavyowatukana masahaba, wanasema Bibi Aisha ni mnafiki kafir. Wewe unakubali wewe mwanao kesho akujie mtoto wako au wewe mwenyewe kushabadilishwa unamtukana mke wa Mtume, unasema ambaye Mwenyezi Mungu anasema kwamba wa azwajuhu ummahatuhum, kwamba hawa wake wa Mtume si mama zetu. Yani wewe mtukana mama yako unasema kafir, unasema kwamba mama yako mushrika, mshirikina, yeye si Muislamu. Unakubali kitu hicho? Mmoja anaambia Bibi Aisha hana adabu, anaambia sema hivi Bibi Aisha hana adabu, anasema wewe unakubali akujie mtoto wako kesho kwamba Bibi Aisha hana adabu? Anatukana anasema unakubali mtoto wako akuje kesho akwambie Umar la'atullah alayhi, akwambie Abubakar la'atullah alayhi, Mwenyezi Mungu amlani, unakubali kitu hicho? Kwa hivyo hadharini, hadharini, msiozeshe watoto wenu Shia wala Wahabi, qawlan wahidan. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.